Champion wa kweli kwanza kutamba wapi? Nyumbani. Sawa? Champion wa kweli anaanza kutamba nyumbani. Kwa hiyo mimi hasa nilimtaka kama nyumbani kwa sababu Watanzania pia walikuwa wanahitaji kujua vipi. Na ukiangalia kama nilivyosema rekodi ya Hasani na yangu haijatofautiana. Kwa hiyo ndio maana nikamtaka hivyo. Na ukisema yani mimi kucheza na mtu wa nje kwa ajili ya Hasani ni hapana. Umeona? Sijacheza na sitaki kucheza na mtu wa nje kwa ajili ya Hasani kwa sababu Hasani kashakataa. Na mtu huwezi kumlazimisha bwana tupigane tupigane, hapana. Mtu amekataa basi mabondia wako wengi. Sasa namtafuta, ndio maana nimemtafuta bondia mwingine nicheze naye, maisha mengine afanyaje? Yaendelee. Ilo bifu yake alisema sijui kupigana sijui sparring na nani sijui Hasani sijui acheze na Mfaume sijui au mambo yao wao. Ushaona? Kwa sababu mimi hata siku moja siwezi mimi nikatoka Dar, nikatoka Morogoro nikaja Dar ukanikuta nacheza sparring na mabondia ya Dar es Salaam, au nikatoka hapa nikaenda Tanga nikacheza sparring kule. Kwa sababu mimi najua wote mimi kila mtu mbele yangu mimi ni mpinzani wangu. Kwa hiyo mimi najua ipo siku anaweza akatengeneza rekodi na nikaja kukutana naye. Kwa hiyo nastaki, ndio maana sitaki baadaye aje kunizoea. Kwa hiyo kama baadaye atakuja kukubali, sawa? Aje moja kwa moja tusaini tuje kufanyaje kupigana kwenye mechi. Mimi nilitangaza kumtaka Hasani. Sawa? Unajua katika ngumi sasa hivi ngumi inaangalia rekodi. Sawa? Kwa mfano kama mimi nilimtangazia kumtaka Dulla Mbabe. Nimemtaka Dulla Mbabe sio kwa ajili eti nani zaidi. Sawa? Watanzania walikuwa wanataka nani zaidi, lakini pia nani zaidi Dulla Mbabe alikuwa na rekodi. Dulla Mbabe mtu wa 70. Yaani Dulla Mbabe yuko rekodi yake ni nzuri kuliko Hasani Mwakinyo. Kwanza ujue hiyo. Ushaona? Mimi nikamtangazia vita Dulla kwa sababu ana rekodi, kwa sababu hata mimi nikishinda kwa Dulla, mimi nitafaidika kwenye rekodi. Ikitokea Dulla Mbabe kanipiga mimi, Dulla Mbabe pia atafaidika kwenye rekodi kwa sababu mimi na nyota 2.5. Hasani Mwakinyo ana nyota 2.5, Dulla Mbabe ana nyota 2.5. Umeona? Kwa hiyo watu wote hao wakishinda mmoja hapo akimpiga mwenzi kafaidika. Na mimi nilimtaka Hasani sio kwa sababu labda nani zaidi, hapana. Sawa? Watanzania kwanza pia nao Watanzania kama Watanzania wanahitaji kuona ladha ya mchezo. Ushaona? Wanahitaji kuona nani zaidi. Lakini pia kiupande wetu mimi na Hasani, Hasani ikitokea amekubali, ametaka kucheza na mimi kwa sababu lengi tuko sawa. Akifanikiwa kushinda kwangu mimi itampa vizuri na nili yani nyota na pia rekodi itapata vizuri kuliko kota akisema enda kamnunue mtu kutoka nje huko waje kucheza huko atapoteza gharama nyingi, wakati rekodi ambayo angetumia hela angetumia kumleta bondia kutoka nje alikuwa anaweza kumpata mimi na akafanya mazoezi vizuri akashinda akatengeneza hiyo rekodi. Kwa hiyo issue kubwa ambayo mimi nataka mimi Hasani kwa sababu rekodi yake na yangu zinafanana, na pia na kama zinafanana kwa sababu nyota 2.5 na mimi nyota 2.5, ikitokea mmoja wote kashinda kafaidika kwenye rekodi, na kwa sababu si rekodi ndio ya hela yenyewe. Umeona? Kwa sababu kama mimi napigana kwa ajili ya familia yangu. Ushaona bwana? Mimi naumia kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo ndio maana natamani nipate mtu wote mwenye rekodi imadi fanye vizuri ili nitengeneze maisha yangu ya baadaye na familia yangu. Kuchezea ubingwa wa WBC kwa sababu ni mkanda mmoja mkubwa sana duniani na unatambulika kidunia zaidi. Na hamna Mtanzania wote ambaye amekuchezea mkanda huu. Na Afrika kuna bondia ambaye yupo Kongo pia ndiye aliyochukua mkanda design hiyo. Kwa hiyo kwanza namshukuru sana Mungu kupata nafasi kubwa kama hii. Na pia kikweli nimechagua bondia tofauti na wengine ambao wanakuja Tanzania. Ni bondia mzuri, ni bondia mgumu, ana mechi 101. Katika mechi 101 amepoteza 4 tu. 97 zote kashinda wala haja draw. Kwa hiyo ni boxer mzuri. Na hamna bondia wote Tanzania mwenye rekodi kama hii ya huyo bondia. Kwa hiyo mimi naamini ameniletea bondia mzuri, na pia napenda kuwaambia Watanzania mimi nipo katika kujiandaa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini nitafanya vizuri, na walimu wangu Paul Landa pamoja na Simon Ponela wananisimamia vizuri katika maandalizi, na mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu hadi siku zinazidi kwenda anijalie afya iliyokuwa njema. Mimi naamini siku hiyo nitafanya vizuri, na pia nitakuwa mchoyo wa shukrani bila kumshukuru kwanza Shomari Kimbau pamoja na Chaulembo Palasa kwa kunipa nafasi hii kubwa ya kuchezea mkanda mkubwa kama huu, kwa sababu ni nafasi kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia mashabiki na Watanzania wote kiujumla, yani siku hiyo itakuwa Marco Dinda, Marco Stamina, yani bendera chuma, mlingoti chuma, yani show show ize.
Show show.
Yeah.
Utawala mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tunasonga mbele, hakuna kona kona. Kwa hiyo tunachotaka tu kuhakikishia Watanzania kwamba ile siku ya tarehe 30 wale walioshindwa waje pale kujifariji na wale walioshinda waje pale tuje kusherehekea ushindi.